Amen.
Ona nĩ gũcererwo ũcereirwo tũkwendaga ũke tene.
Yes.
Ndingĩtĩkĩra.
Yes.
Kabisa.
Amen.
Hau nĩ hega ciana iria.
Gatitũ.
Amen.
Mathe ndũngĩcambio we.
Hau nĩ hega. Hau nĩ hega.
Watoto wa Children's Home pekee yao. Watoto wa Children's Home pekee wa AIPCA.
Watoto wa Children's Home usiingie tafadhali.
Watoto wa Children's Home. Oh, wote wamefika.
Linda hapa.
Oh, wote wameingia.
Ah, look at them. Oh, look at them. Wow, now I'm here at Gathaithi Children's Home. Hawa ni watoto wangu. Habari yenu watoto wangu? Nzuri. Mimi naitwa nani? WaMuchomba Mathe, kwani mlisahau Mathe? WaMuchomba nani? Mathe. Mathe anakujaga kuwatembelea? Eh. Aliwaletea keki ya birthday? Eh. Nani ako na birthday nilete keki tena? Nani ako na birthday? Ah, and I can see my Gasheri here. Do you remember this girl? This beautiful girl? My daughter? Yes. Where is your brother? Where is your brother? Yeah. Wow, umekuwa mkubwa kuja vihali. I've come to check on my babies. These babies are my babies. And you remember very well haka kasichana na kaboi. Mnajua pahali tulianza safari na wao. Huyu ndio mama yao, alikuwa anajengewa nyumba na President William Ruto akiwa deputy president. Mama yao akajengewa nyumba, lakini bado watoto wako hapa Children's Home na huwa anakuja na waangalia once in a while.
Sasa leo kulikuwa na harambee kule kanisa ya PCEA na nimesikia wageni wamekuja na dege dege kubwa, mumewaona? Sasa nikasikia vibaya kwa sababu wamekuja huko wametoa kubwa kubwa, pesa nyingi nyingi na hawakutoa ya children's home. Sasa mimi nikasema ile nilikuwa nayo kidogo, nitoe kidogo pale alafu nilete unga hapa. Mmesema kwa hivyo sasa, na last time nilikuwa hapa si nilileta unga nyingi. Mlikula mkashiba? Mnataka niwaletee nini next time nikikuja? Hebu niambieni. Majuisi mengi? Maviti mengi? Vitabu, ehe. Pencils, bags za shule. Ehe. Na viatu. Kwa hivyo chakula mko nayo? Ukisikia wakisema viatu na bags na pencil, it means mumewapatia chakula vizuri. Tuwapigie makofi walimu wetu. Hawa ni wageni wangu, tumekuja na wao. Huyu anaitwa Auntie wa Kevin.
Hello.
Huyu anaitwa Auntie Peter. Huyu anaitwa Uncle Same. Huyu anaitwa Uncle Wakili. Huyu anaitwa Uncle Mwangi. Huyu anaitwa Uncle Masha. Huyu anaitwa Uncle Deuri. Ule mnaona kama mimi anaitwa Uncle Stano. Na huyo mwingine anaitwa Uncle sijui jina yake. Uncle Gitau. Na kuna mwingine pale anaitwa Uncle Gathemba, Chief Gathemba. Na Kawa Shikoma yako hapa. Very good. Kwa hivyo mimi sina shughuli nyingi, hata nataki mnishughulikie ati muende mchai nini, hapana. Mimi nataka tu ani zawadi yangu lete hapa ndio nipatie mwalimu aende apange watoto leo. Hena mudu Wakevin, si useme jambo?
Habari zenu watoto? Mko tu? Mko poa? Lakini shule imefungwa, mko nyote, si ndio? Ni wale wachache tu wako hapa. Kuna kuweka wengi.
Oh, they're normally more wale day scholars. Oh, okay. Sasa wakifunga na huyu mtoto ako na shida ya macho. Ako na shida ya macho. Umeona? Mpeleke hospitali. All right, so hata huyu. I think they have an infection. Huyu na huyu wapeleke hospitali, kuna shida ya macho. Habari ya mama? Nimekumiss? Umenimiss? Very well. So hapa mwalimu, kuna pesa ya chakula na mimi huwa sitangazi pesa ni ngapi, lakini wewe unajua ni ngapi na utaangalia ni ngapi nimeweka hapa. Mwenda mnunue chakula na hao watoto wapeleke hospitali hapa karibu waangalie macho, na Mungu awalinde, awapende na wapenda wote. Ninapanga siku moja. Last time nilikuja mwezi gani birthday? Ilikuwa Oktoba. Kwa hivyo sasa nitakuja tena birthday. Unajua keki sasa nitakuja na kubwa ya watoto wote, si ndio? Kabisa. Alafu nimesikia mnataka pencils na nini ingine? Vitabu, viatu za shule na bags. Bags. Eh? Calculators for those who are in junior secondary. Yeah. Okay. Sawa, nitajipanga. Mmesikia watu wangu?
Yeah.
Wale watapata calculator mbili mbili munisaidie, wale watapata bags, Muthoni tutafute bags.
Yes.
Tuletea hawa watoto, hawa ni watoto wa Mungu na ni watoto wa Madhe, si ndio? Mungu awabariki, asanteni sana. Mwalimu, sema jambo.
So thank you so much, Wamuchomba wa Madhe, si ndio? Nashukuru Mungu sana for the Oh.
Hiyo ni yako.
Thank you so much for the support. You have been so supportive to this home. You have a daughter here.
Yes.
May God bless you so much.
And a son.
And a son. And we love you so much, ma'am.
Thank you so much. Thank you.
Yeah.
Thank you.
You are always supportive to this home.
Asante.
Asanteni sana na mbarikiwe nyinyi wote.
Asante. So mwalimu, panga watoto wako.
Yeah.
Madhe.
Pangeni.
Mtani.